Ujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena upo nami Baraka Tossy ambaye nipo naye Bwana David Mungara. Bwana David Mungara, wasalimie watazamaji.
Naam. Bwana apewe sifa.
Amen, amen. Na tupo katika somo la 10 ambalo lina kichwa kinachosema siku za mwisho. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Karibu Bwana David.
Muumba wa mbingu na nchi na Baba yetu unayetupenda, asante tena kwa wakati huu. Asante kwa kutuletea tena chakula kizuri kwa ajili ya juma hili. Sasa tunakuomba ombi moja tu ya kwamba tusaidie tunapokula tuweze kufanikiwa au kufaidiwa nacho. Kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali, tupo katika somo la 10 ambalo lina kichwa kinachosema siku za mwisho. Na tunapoendelea kabisa, nimkaribishe Bwana David atusomee fungu la kukariri. Karibu.
Asante. Katika somo letu hili la 10, siku za mwisho ndio kichwa cha somo, na Marko 13:26 na 27 ndilo fungu ambalo linasema, hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu. Samahani. Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Marko 13:26 na 27.
Asante sana Bwana David. Kimsingi somo la juma hili linaanza kwa kisa kizuri kabisa kinachomwongelea juu ya mwanamke yule aliyeonyesha imani yake kwa Yesu, na linaendelea na kushamiri na kumalizika kwa kuongelea unabii kuntu juu ya hatma ya lile hekalu la Yerusalemu, hekalu ambalo lilikuwa linaaminika kwamba ni kubwa sana na kwa akili za kibinadamu ni kwamba lisingeweza kuanguka, na kwa sababu kulikuwa na namna yote ya kuzuia kwamba lisije likaungua. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuamini kwamba hilo hekalu lingeweza kuharibika. Sasa katika juma hili tutaangalia vizuri somo hili kinaganaga, na Mungu akubariki na endelea kuwa pamoja nasi. Tukianza na mada ya kwanza kabisa, tunaongelea sarafu mbili ndogo katika sadaka. Karibu Bwana Mungara.
Asante sana. Katika somo hili tunakutana na mwanamke mmoja ambaye Biblia inamtaja kama mwanamke mjane. Huyu mwanamke alienda hekaluni kwa ajili ya kuabudu pamoja na watu wengine, na wakiwa katika uwanda wa ua ya hekalu lile, wakiwa kwenye upande ambapo wanawake walikuwa wakiketi, Yesu pia alienda kule. Yesu kwa nini alienda kule sijajua, lakini ninaambiwa kwamba Yesu akaketi akilielekea sanduku la hazina, sanduku la kupokelea sadaka. Na walipokuwa amekaa pale, alikuwa na wanafunzi wake pia, na wanapokuja, anakuja mwanamke mjane akiwa na sarafu mbili. Sarafu mbili ambayo ni sawasawa na 1 ya 32 ya dinari, sawa na mshahara wa siku. Mwanamke huyu alitoa ile pesa yote, na Yesu anasema ya kwamba huyu alitoa vyote alivyokuwa navyo. Lakini cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba kulikuwa na watu waliokuwa na mapesa. Biblia inasema walikuwa wakimimina nini?
Mapesa
Mapesa. Yaani ni kana kwamba mtu alikuwa na mfuko fulani hivi wa sulfate mkubwa umejaa pesa ndani yake, na anafika pale anamimina. Tossy, ninaona huyu mtu akiwa anamimina na kulikunguta kabisa, hakikishe kwamba zimetoka zote.
nyingi, na watu wanasema hakika ametoa sana.
Na watu wanasema huyu ametoa sana. Unajua hata leo unafiki wa namna hiyo upo kanisani. Tunakuwa tuna mchango fulani ambao tunahitaji kufanikisha kwa ajili ya kazi ya Bwana, lakini mtu usipomtaja kwa jina na kumwambia ninatambua uwepo wako, Tossy, huoni pesa. Mfano tu mrahisi, labda una changizo ya kutoa nyumba ya mchungaji, kujenga nyumba ya mchungaji, alafu unaitisha sasa ndio harambee pale, nitumie lugha hiyo. Usipomtaja mtu fulani, Dr. Tossy,
Kuisha habari yako.
yule mtu alikuwa amepanga kutoa 50,000 ataitoa hiyo hiyo, lakini ukimtaja kwa jina Dr. Tossy, ninafahamu uwepo wako, ninatambua nafasi yako katika kanisa hili na kazi ya Mungu. Alikuwa amepanga 50,000, lakini atasema kwa sababu ya kutambuliwa na kuitwa hapa mbele nitatoa milioni 10.
Nimetambuliwa.
Ndio watu wa kipindi kile walivyokuwa. Lakini huyu mwanamke alikuwa tofauti. Kutoka ndani ya moyo wake, kwa dhati ya moyo wake wote, kile ndicho alichokuwa nacho. Wakati fulani nashawishika kusema ya kwamba alifanya kazi kubwa kwa ajili ya kupata pesa, na ile ndogo aliyoipata alitoa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana.
Amen. Amen.
Yesu anauona moyo wake wa utoaji ulivyo hasa, anasema ya kwamba huyu ametoa yote aliyo nayo. Ni mara ngapi sisi tumetoa vyote tulivyo navyo? Yesu anasema ya kwamba ukitaka kujua moyo wa mtu ulipo, angalia mfuko wake. Kwa lugha nyepesi anasema ya kwamba pale hazina yako ilipo ndio na moyo wako ulipo.
Utakuwepo
Lakini huyu mwanamke moyo wake ulikuwa kwa Yesu, ndio maana aliamua kutoa yote aliyokuwa nayo. Hata leo wapo watu wanasema, wanaenda kanisani wanasema, mimi Bwana kwa wakati huu sijabarikiwa chochote kabisa, lakini nina moyo wangu ninapeleka kwa nani? Kwa Yesu.
kwa Mungu.
Wakati huo huo moyo wa mtu ukiuchunguza, halo, ukuti Yesu ametajwa ndani ya ule moyo.
Ni huzuni.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba vile tulivyo navyo tuvitoe vyote mpaka tubaki maskini, ndipo Yesu aseme huyu amenipatia moyo wake. Ni
Vema, mtumwa mwema.
mara ngapi ambapo tumetoa yale yote ambayo tunayapenda. Nafasi yetu ya uhai tumeitoa, mali zetu tumezitoa, kile ambacho tunakipenda, muda wetu tumeutoa kwa ajili ya kazi ya Yesu, kwa ajili ya kumpatia Yesu, ili Yesu aseme angalau nimepata moyo wa huyu mmoja. Makanisa yetu leo yamejawa na watu wanaomimina mapesa, lakini mioyo yao iko mbali na Yesu. Bwana atusaidie na mioyo yetu iwe karibu na Yesu.
Amen, amen. Bwana atusaidie na mioyo yetu iwe karibu na Yesu. Ubarikiwe sana Mr. David.
Amina.
Baada ya mada hiyo tunamwona Yesu anakuja kueleza na kuongea na wanafunzi wake juu ya mada nyingine kuntu ambayo inaitwa halitasalia jiwe juu ya jiwe. Hii mada imejikita katika Marko 13 fungu la kwanza hadi 13. Na hapo tunaangalia tukiona Yesu anatoa unabii juu ya hekalu la Yerusalemu. Kwa lugha nyingine ni kwamba hekalu la Yerusalemu lilikuwa sio hekalu la kawaida, lilikuwa ni hekalu mashuhuri sana. Tunaweza tukasema hekalu maarufu. Labda kwa siku hizi za leo, jengo gani ambalo ni maarufu kupita yote ulimwenguni?
White House.
White House. Ya, kuna White House, afu kuna ule mnara wa wapi wa Paris.
Yes.
Ule mrefu, afu kuna jengo la Dubai lile, sijui linaitweje.
Mnara wa Paris.
Ya, na majengo mengine mengi sana ambayo yanaaminika kwamba ni majengo makubwa sana hapa Tanzania au sehemu nyingine yoyote ulimwenguni kote. Lakini hekalu hili sasa kwa kipindi hicho au kwa ulimwengu huo lilikuwa ni hekalu kubwa sana lililoaminika kwa uzuri mkubwa sana. Tunaambiwa ilikuwa kukiwa jioni na jua linazama na linamulika ile hekalu, kwa sababu lilikuwa limetengenezwa kwa marumaru. Kwa hiyo marumaru zake zilikuwa ziking'aa. Tunaambiwa lilikuwa na nguzo 162 na kila nguzo ilikuwa inahitaji watu watatu washikane mikono hivi, wanaume walioshiba, sio wanaume wadogo wadogo kama wakina Mngara. Wanaume wale walioshiba watatu wanashikana mikono ndo angeweza kuizunguka hiyo nguzo. Sasa lilikuwa limetengenezwa kwa nguzo 162 za aina hiyo na kwa kipindi hicho. Kwa hiyo lilikuwa sio jengo la kitotototo, lilikuwa ni jengo kubwa. Lakini wanafunzi wanashangaa baada ya kusikia Yesu akisema kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe.
Juu ya jiwe.
Aliongelea kidogo sana juu ya swala la hekalu, lakini tunaona muda mwingi ambao aliutumia katika mada hii alieleza juu ya maonyo kwa hawa wanafunzi wake. Na tunaona akiwaeleza kwamba waonapo ishara fulani wakimbie, waondoke, na tukaona anasema alisema ole kwa yule ambaye atakutana katika siku.
Alisema ole kwao wanawake wanyonyeshao na wenye mimba.
Aha. Ya. Kwa hiyo tunaona maonyo mengi aliyatoa juu ya hawa wanafunzi wake na akawaeleza juu ya kuondoka. Jambo kubwa ambalo tunaliona hapa ni jambo moja naweza nikalisema, japo mengine atayasema Bwana Daudi hapa, Bwana David, ni kwamba Mungu hahitaji tuwe waoga. Hahitaji tuogope yale ambayo tunayaona. Ndio tunayaona magonjwa, mfano kulikuwa na corona, lakini sasa hizi tunaambiwa kuna monkeypox, na magonjwa mengine ambayo huenda yakaja hapo mbele, na vita vinavyoendelea Urusi huko na Ukraine, lakini pia Israeli na Gaza na Palestina, Iran, na vita vinavyoendelea kokote huko ulimwenguni, mauaji mbalimbali Kongo huko na kwingineko.
Corona. Monkeypox, yes.
Hayo yote hayapaswi kutuogopesha, lakini Mungu anatusii kwamba tuwe na akili zilizosimama. Tuonapo haya yote tutazame juu.
Juu.
Kwa hiyo hatuna haja ya kuogopa juu ya haya yote yanayoendelea, bali ni kujibidisha, kujifunza ni namna gani tutaepukana nayo. Na jambo la kwanza ni kutunza neno la Mungu mioyoni mwetu. Kama hatutakuwa na neno la Mungu mioyoni mwetu, tutakapopata mateso au tutakapopitia changamoto zozote, hatutaweza kusimama hapo majaribu yanapokuja. Kaka David, unahitaji kusema nini katika hili?
Niongeze hapa kidogo kwenye swala hili la halitasalia jiwe juu ya jiwe. Yesu alizungumzia kwa ufupi sana juu ya hekalu, lakini hoja yake kubwa akiwa amelenga hasa wakati ambapo wanafunzi watatafutwa na kuuawa. Kwa hiyo alichokuwa anakizungumza ni kana kwamba alikuwa anasema kati ya ninyi wanafunzi 12 hakuna hata mmoja atakayefanya nini?
Atakayepona
Atakayepona, bali nyote mtaharibiwa kabisa. Kwa hiyo alikuwa akizungumza wakati au jambo ambalo lingetokea hivi karibuni kwa wakati ule juu ya uteswaji wa wanafunzi, kuuawa kwao, ili kusudi tu injili isifanye nini?
siendelee.
Isiendelee.
Basi Mungu akubariki sana. Hiyo ilikuwa ni mada ambayo inaongelea halitasimama jiwe juu ya jiwe. Tuangalie mada nyingine inayosema chukizo la uharibifu. Karibu Mr. David.
Asante. Chukizo la uharibifu tunailipata katika kitabu cha Marko 13:14 kwenda 18, lakini pia Danieli 9:26 na 27 na mafungu mengine ambayo utakuwa yameelekezwa kwenye somo la siku hiyo. Katika kitabu na mwendelezo wa mafundisho ya Yesu alielezea habari ya ujio wake wa pili. Na katika kitabu cha Marko 13 na Marko kwenda 14, 15 anazungumzia habari ya siku za mwisho na ujio wake wa mara ya pili.
Sasa kaka David, natamani ukiwa unaongelea hapo utaongelea pia na dhiki kuu, mada inayosema dhiki kuu, utaunganisha hapo kwa pamoja.
Alipokuwa amna shida. Na anapozungumza Yesu juu ya ujio wake wa pili, anawaambia, anaanzia kwanza kwenye hekalu, anawatoa kwenye hekalu, anawaambia kile ambacho kinafuata baada ya hekalu, anawaambia baada ya kuangamizwa kwa hekalu ile, akiwa anazungumzia juu ya uharibifu utakaofanywa na Warumi, Yerusalemu itakavyokuja kuwekwa chini ya ulinzi na hatimaye jengo lile kuharibiwa katika ule mwaka wa 70 kama ambavyo historia inazungumza. Alikuwa akizungumzia hiyo, lakini pia alikuwa akizungumzia habari zitakavyoendelea mpaka siku za mwisho itakavyokuwa. Na baada ya hapo anaenda sasa na kuambia kinachofuata tu mara baada ni chukizo la nini?
Na uharibifu.
La uharibifu. Chukizo la uharibifu, wengi wamekuwa na maana zao za kufasiri ili chukizo la uharibifu. Wengine wamekuwa wakisema ya kwamba chukizo la uharibifu ni jambo ambalo litatokea tu na watu wataangamizwa, kama ambavyo wengine walifikiri ni ule mwaka wa 70 kuangamizwa kwa Yerusalemu. Lakini kimsingi Yesu alikuwa anazungumzia mafundisho mapotofu, mafundisho ya kipagani yatakavyoingia katika hekalu na katika kanisa au katika dini ya Kikristo. Alikuwa anazungumzia mafundisho juu ya ibada za sanamu, mafundisho juu ya wafu, mafundisho juu ya kuamini watu ambao sio wa Mungu lakini wanaabudiwa. Leo tuna mtu mmoja ambaye anapewa heshima yake na anaabudiwa kama Mungu, lakini pia tuna ibada za sanamu. Hilo ndilo chukizo la uharibifu ambalo limeingia katika dini ya Ukristo ambayo Yesu aliizungumzia. Na katika kipindi hicho chote Yesu aliwaonya mbele wanafunzi akiwaambia kwamba siku hiyo bado, yani msitishike, hiyo tu ni mwanzo wa utungu, ndio tu dalili, hata sio dalili ya kuja kwa Yesu, ila ni mwanzo wa utungu. Unajua kuna dalili ya kuja kwa Yesu ambayo imetajwa katika ile Mathayo 24:14, lakini kuna mwanzo wa utungu. Haya yote, hata hii dhiki kuu ambayo tunaenda kuiona ni mwanzo wa nini? Wa utungu, ambayo dhiki hii kubwa inakuja mara tu baada ya Rumi sasa kuwa imekataa kukubali huduma ya Yesu. Rumi haitaki kuelewa habari ya ibada ya kweli. Rumi haitaki kuelewa habari ya neno la Mungu, inataka ijiendeshe yeye kama yeye. Tunaona mara baada ya Rumi ya kipagani kushika serikali na ikaingiliana na dini, ndipo sasa dhiki kuu inaanza katika mwaka wa 538 ambapo upapa ulishika hatamu, mateso yakaanza ya watu wa Mungu. Haya mateso yakaenda kwa muda wa kipindi cha miaka 1260 ambayo unaiona katika Daniel 7 fungu la 25 ambayo imetajwa kama wakati na nyakati mbili na nusu, wakati ambao wakati mmoja ni mwaka mmoja, nyakati mbili ni miaka miwili na inakuwa miaka mitatu, na ile nusu wakati ni miaka mitatu na nusu. Mwaka kwa kalenda ya Kiyahudi ukiwa na miezi 12 na kila mwezi ukiwa na siku 30 30 mara miezi 12 mara tatu na nusu ambayo ni miezi 12 mara 3 ni 36, ukijumlisha 6 ni 42.
42.
Kwa hiyo ukichukua 30 mara 42 unapata 1260.
Na 60.
Katika kitabu cha Ufunuo pia ametaja siku miezi 42, lakini pia ametaja siku 1260. Ukirudi katika kitabu cha Ezekiel sura ya 4 fungu la 6, siku kwa mwaka inaleta miaka 1260, ambayo katika miaka hii 1260 watu wa Mungu waliteswa mno. Yeyote aliyekiri ya kwamba kuna Yesu, yeyote aliyetaja ya kwamba siku ya ibada ni siku ya Jumamosi, siku ya saba ya juma, yeyote aliyekiri chochote kuhusiana na ukweli wa maandiko matakatifu, yeyote aliyesema kwamba Yesu alifufuka, yeyote aliyesema chochote kuhusiana na kweli ya maandiko matakatifu, huyo ilimpasa mauti. Dhiki kuu ikaenea ulimwenguni kote. Lakini kwa sababu Mungu yeye ameweka mipango na ratiba zake, mwaka wa 1070 na mwaka 1798 historia ile ikafungwa kwa Jenerali Berthier kumkamata Papa na kumweka kifungoni, hatimaye akafa, ikawa mwisho wa mateso ya watu wa Mungu. Lakini hiyo haitoshi. Biblia inasema ya kwamba kuna mateso mengine yatakayojia ulimwengu. Tena inasema ya kwamba kama hizo siku zisingalifupishwa, hakuna hata mmoja ambaye angefanya nini?
Hakuna mtu angesimama.
Angeweza kuokolewa. Kwa hivyo katika haya yote watu wa Mungu wa kipindi cha miaka 1260 walishinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Hata wakati ukifika ambapo siku 1000 siku hizi zisingalifupishwa, hakuna ambaye angeokoka, watu wa Mungu watashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Usiogope mateso yanapokuja. Simama, muangalie Yesu. Anasema ya kwamba yeye ndiye aliyeanzisha safari na yeye ndiye atakayetimiliza. Na mwisho hapo sasa Yesu atakuja. Bwana Tossy, una cha kuongeza?
Na hapana, japo nitajaribu kulinki tu na siku za mwisho na kuja kwa Yesu mara ya pili, yani kuja kwa mwana wa Adamu. Kimsingi ukisoma Biblia, nilikuwa nasoma kitabu cha Mhubiri jana, nikasoma sehemu inasema hakuna jipya chini ya jua, yote unayoyaona yalikuwepo, na hata mengine ambayo watu wanajaribu kuyavumbua yalikuwepo.
Chini ya yalikuwepo.
Lakini unaposoma katika vitabu vya unabii kuna jambo moja ambalo sijaliona tukiambiwa kwamba lilikuwepo, na hiyo ni dhiki kuu.
Dhiki kuu.
Inayokuja. Ukiachana ndio kumekuwa na dhiki kadha wa kadha hapo mwanzo, lakini tunaambiwa kuna dhiki kuu ambayo haijapata kuwako tangu kuwako kwa dunia, tangu kuwako kwa kuumbwa kwa dunia. Na nilichokipenda Bwana David hapa amesema kama hiyo miaka au kama hicho kipindi kisingefupishwa, basi hakuna hata mmoja ambaye angesimama. Ninawaza ni dhiki kuu kiasi gani?
Biblia ikisema kuu, imeishia kuu.
Ni kuu kweli.
Hakuna lugha nyingine ambayo inaweza ikaelezea huo ukuu. Tujue ni kuu.
Amen. Kuja kwa mwana wa Adam. Hii ni mada ya mwisho na Mr. David ataenda kumalizia na kuhitimisha na hii mada. Karibu.
Asante. Baada ya hayo yote kuwa yamekwisha kuzungumzwa na Yesu, anasema ya kwamba baada ya hayo ndipo mtamwona mwana wa Adamu akija kutokea mawinguni. Ni tukio ambalo kila mtu analitamani.
Amen.
Binafsi ninalitamani hilo tukio ambapo huu wa kufa utavikwa kutokufa.
Utavikwa kutokufa. Mimi pia natamani.
Ni tamanio la kila mtu. Sasa swali, je, tumeishi kwa namna hiyo ambayo tutavikwa kutokufa? Bwana atusaidie ili tuweze kuishi kwa namna hiyo.
Hapo sasa. Yeah.
Kitabu cha Wathesalonike ambayo tumenukuu katika ile sura ya Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la kuanzia 13 ukienda mpaka 18 ndio inazungumzia huu wa kufa utakapovikwa kutokufa, fungu lile la 16 na la 17. Wengi wanatazamia siku hii ambayo ni siku kubwa, siku ambayo ni ya kupendeza, siku ambayo watu watafutwa machozi, siku ambayo maumivu yatakomeshwa, siku ambayo vifo vitakoma, siku ambayo wapendwa wetu tutakutana nao. Ninaitamani ile siku. Petro pia anaizungumza na kusema ya kwamba hii ni siku kubwa sana na Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake.
Amen.
Unajua wapo watu ambao ni wazuri kwenye mahesabu, yani wanajua zile hesabu za kujumlisha na kutoa, sasa wanaziweka. Yesu alisema atakuja hivi karibuni. Sasa tukiangalia hapa kalenda, na ukimkuta amekaa pale na magombo anakuambia miaka 6,000 hapa, hii miaka 6,000 inaisha mwaka wa, kuna mtu anasema mwaka wa 2030 Yesu anakuja. Na wapo watu ikifika hiyo miaka nakwambia tos watauza majumba. Na
Na kwani mpaka ifike hiyo miaka washaanza, hujaona?
ninaomba ukimwona ambaye anauza kwa bei rahisi, angalau na sisi tupate, maana
Pa kujihifadhi.
tusimchukulie Mungu kwamba anaweza akapigiwa hesabu za kidunia hivyo. Unajua Mungu, mimi kila siku ninamuona ni mpya, ni mpya.
Mpya, yeah.
Kuna mtu mmoja akasema ukiona umeshaanza kumestimate Mungu na ukaona kwamba sasa Mungu anazoeleka, au ukaona umeshamjua Mungu kwamba wewe kila unacho tena huyu si ni Mungu huyu, kwani kuna mwingine?
Kumzoea.
Yaani ukishaona mambo yanakuwa hivyo, wanasema uko karibia na kupotea, kwa sababu kila siku Mungu ana mbinu mpya.
Yeah.
Kila siku hajawahi kuzoeleka huyu Mungu ninayemfahamu.
Na hatari ya kusema mwaka 2030 ndo Mungu anakuja, Yesu anakuja, ni unawafanya watu ikifika huo muda eti ndo aanze kuwaza kujiandaa, aanze kutubu, kufanya nini, jambo ambalo ache useme kwamba nitapiga mambo yangu haya mpaka 30, 29 pale.
Yesu anakuja na kutubu na kuungama. Kama ni mzinzi aache uzinzi. 29 pale.
Yaani hatari.
Wanamuona Mungu ni wa kupigia mahesabu kama kuvuka barabara.
Ya, lakini tunaambiwa ni siku ya mwisho inakuja, lakini ni kama mwivi.
Ni kama mwivi. Ni kama mwivi ambapo tuwe makini mwivi asije akaja. Unajua anaweza akaja hata leo usiku.
Yeah.
Anayesubiria mwaka 2030, 2029 pale atubu, tutamuona kwenye ziwa la moto akiwa ni kibiriti na mafuta ya kuchomea wengine.
Unajua kile kisa cha wanawali 10 walikuwa wanajua kabisa anakuja.
Anakuja.
Na wakawa wanajua, yani walikuwa wanajua ni usiku ndio.
Ni usiku.
Kwao wakaweka mafuta, lakini issue tu ilikuwa nini?
Muda
Kukesha.
wa kukesha.
Kukesha.
Walikosa muda wa kukesha wale.
Huenda nao wali estimate hivyo hivyo. Unajua anaweza kufikiria kwamba huenda alikuja saa 11, yani kuelekea asubuhi.
Alfajiri, alfajiri pale.
Wao wameambizana atafika saa 8. Kwa hiyo ilifika saa 8 ndio hiyo hiyo ya 2030. Kufika saa 8 wakachoka.
Wakalala.
Wakalala. Wengine saa 9, bana, saa 11, saa 11 ndo Bwana anatokea.
Anatokea.
Tunaambia usiku wa manane, lakini nimejaribu kuweka kama katika
Lakini pia nikukumbushe pia hata mwaka 1843 44 pale kukatishwa tamaa kukuu.
Kukuu, great disappointment.
Ninawaona marafiki zangu wakiwa wanakatishwa tamaa kukuu mwaka 2030, na ninatamani niwe hai wakati huo kama Yesu atakuwa hajarudi, ninatamani niwaone watakavyokuwa wanahuzunika. Lakini basi kama itakuwa ndio ratiba ya mbingu, basi ninatamani hata mmoja asipotee.
Basi. Lakini kuna 2000. Umesahau 2000 na penyewe watu waliuza vitu sana.
Waliuza sana sana.
Kuna mwaka gani juzi juzi hapo kuna watu walikuwa wanasema tarehe 10 na ngapi sijui, na wananukuu kitabu cha Amosi kwamba Mungu hawezi kufanya kitu pasipo kuwafunulia.
Manabii wake Amosi 3. Hii ni hatari, na watu wasipokaa makini hapa wengi watasombwa na ile wimbi ambalo linakuja kwa kasi mno.
Yeah.
Kwa hivyo watu wajiandae, sio wajiandae kwa ajili ya kumlaki ajapo, hata kama ni tarehe 30 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2030, bali kila siku wajiweke tayari kumlaki, hata kama atakuja wakati huo, basi Yesu aseme ya kwamba hawa ndio peke yao waliokubali kukesha pamoja nami. Na siku hiyo ni siku ambayo kila jicho litamwona. Wapo watu leo wanakaa wakisubiria unyakuo wa sirisiri, wakisema ya kwamba wanatumia lile fungu, na siku hiyo watakuwa wamelala watu wawili, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa.
Mwingine anaacha.
Na siku hiyo wengine watakuwa wakitembea njiani, wengine watakuwa shamba, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa.
Wanaondoka kama
Biblia haijawahi kudanganya. Kila jicho litamwona. Biblia tena ina kazi, inasema hata hao waliomchoma wataomboleza kwa ajili yake.
Amen. Watamu.
Kwa hivyo Yesu anakuja, sio leo, sio kesho, ni wakati wowote atakapoona sasa imetosha. Petro anasema kukawia kwake ni kusudi kila mtu apate kukombolewa. Yesu atamani aje kuchukua watu wawili, japo itakapobidi aje kuchukua wawili atakuja, lakini sio tamanio lake kwamba aje kuchukua watu wawili.
Itabidi afanye hivyo.
Anatamani ulimwengu wote alioufilia ukakae pamoja naye katika makao ya amani. Na ndiyo maana Yesu anakawilia, na anakawilia kwa sababu bado sio wote ambao wameshafikiwa na Injili, Kaka Tossy, sio wote. Wapo watu ambao wanahitaji Injili na hawajafikiwa. Kuna watu kama viziwi ambao bado hawajafikiliwa. Sasa hivi kanisa linajitahidi kufundisha watu lugha ya kuongea na viziwi ili nao wafanye nini?
Wafikie.
Wafikiwe. Lakini kuna watu ambao bado sio viziwi, wana uwezo wa kusikia lakini bado wamefungwa katika mazingira ambayo hawawezi wakapata huu ujumbe. Yesu anawasubirilia hata hao nao wafanye nini? Waweze kupata.
Wai.
Yesu hataki mtu aseme ya kwamba mimi sikujua. Anatamani akija kila mtu aseme hakika hukumu zako ni za kweli na za haki.
Bwana David.
Lakini ngoja nizungumze kidogo. Kuna watu, unajua kizazi hiki, miongoni mwa watu wanaosema 2030 wanasema kizazi
Hiki.
hiki hakitapita, na wana mafungu ya kutosha kuambia kwamba Yesu alikuwa anazungumza kwa ajili ya kizazi hiki.
Wathibitishe.
Anasema kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, sasa ni hiki hapa. Yaani Yesu anakuja kwenye kizazi hiki ambacho ni cha kwetu. Lakini wakumbuke ya kwamba Yesu alipokuwa anazungumza na kizazi hiki alikuwa anazungumza na Wayahudi.
Yeah.
Wayahudi wale aliokuwa anazungumza nao kwa wakati fulani tunaweza kusema alikuwa akimaanisha ule uzao wa Wayahudi usingelipita, lakini anasema siku ile. Unaona maneno mawili, hiki na ile. Alikuwa anazungumzia kizazi hiki, lakini akiwa anawaambia kizazi hiki kitashuhudia ya kwamba siku ile mwana wa Adamu atafanya nini? Atakuja. Kwa hiyo ile siku ambayo alikuwa anawaelekeza ni siku ambayo ni mbali na kizazi kile, sio kizazi hicho ambacho kingejiwa na Yesu. Ni kizazi kile kingeshuhudia, hata kama kingekuwa kimelala chote, wameshakufa, siku akija hicho kizazi kingeshuhudia ujio wake. Hata kizazi hiki.
Umesahau lile fungu anasema kuna wengine hawatakufa mpaka wameshuhudia nikija.
Lakini sasa
Wapo wapi?
Sasa leo wewe sasa unaweza ukaona unachukua mafungu tu ghafla ghafla, unaokota okota rafli rafli bila kukaa na unajua Biblia ni kamusi yenyewe. Yaani inajitafsiri yenyewe kwa yenyewe.
Inajitafsiri yenyewe
Kwa hiyo ukienda ukachukua kafungu kadogo bila kuangalia mafungu mengine, utapotea.
na unapotelea kwenye msitu mnene, hautaokota.
Muda wetu sio rafiki kaka David. Mungu akubariki ndugu mpenzi mtazamaji. Huo ndio mwisho wa somo letu. Naamini umebarikiwa. Na ikiwa unafurahia vipindi hivi, kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe, lakini pia kushare kwa watu wengine ili waweze kubarikiwa na ujumbe huu. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine.
Amina.
Na tunapofunga basi tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa kutupatia wasaa huu. Muda huu tunapoyachukua haya tuliyojifunza na kuyatendea kazi, tusaidie atuandae na ujio wako mara ya pili. Katika jina lako Yesu Kristo, amina.